Simba rasmi ni bingwa wa CRDB baada ya kulikosa kombe misimu minne mfululizo. Hatimaye mnyama Simba anaondoka na moja ya kombe kubwa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Baada ya kulikosa la ligi kuu soka Tanzania bara, mnyama Simba anaondoka na CRDB. Tuko na mwamba hapa GB 68. Kwema kaka?
Bwana, kwema kabisa.
Unajisikiaje kwanza hapo GB?
Mimi najisikia raha, najisikia faraja. Najisikia faraja. Tumechukua kombe kwa kuchinja, sio kwa kunyonga.
Mmechukua kombe ukiwa na maana gani?
Kwa kuchinja, sio kwa kunyonga. Kunyonga ni hawa wenzetu hawa. Mpaka taratibu fulani zifanyike ndio wapate nini? Taji. Lakini sisi huwa tunachukua kihalali halali. Timu 95.
Timu 95.
95. Na yeye akiwemo. Tumezifunga zote mpaka ya mwisho leo Azam tunamalizia, tunachukua taji letu.
Ukitaja timu 95 unarejea kwenye kauli ya Ahmed Ally anaosema kwamba kombe la CRDB ni kubwa kuliko kombe la ligi kuu.
Kombe la CRDB ni kubwa. Kombe la CRDB ni kubwa kwa sababu kwanza linajumuisha timu zote. Umeelewa? Alichagui timu zote za mpira. Yaani kuanzia timu za ligi kuu, timu za championship, timu za daraja la pili, timu za daraja la tatu, zote mpaka timu za kanda, zote zimo ndani ya nini? Ndani ya yale mashindano. Timu 95. Hivi wewe timu 95 unaweza kufananisha na timu 16?
Uwezi.
Si umeelewa? Yaani zile 16 ziko ndani ya, yaani ni sawa sawa world, mtu akwambie kati ya world na universe, ipi ni kubwa?
Wide
World na universe.
wana universe
Dunia, umeelewa? Na ulimwengu.
na ulimwengu.
Upi mkubwa?
Kama dunia ni kubwa au ulimwengu?
Dunia iko ndani ya ulimwengu, yani world within a universe.
Dunia iko ndani ya ulimwengu. Okay.
Kwa sababu unaposema universe it means we talk about what? 9 what? Planets. Si umeelewa? Sani ndani, mwezi ndani, planet zote unazozijua ziko ndani ya universe. Kwa hiyo sisi tumechukua kombe la universe. Ina maana timu zote zipo humo ndani.
Humo ndani.
Umeelewa? Yeye amechukua kombe la world kwa sababu timu 16 tu za ligi kuu. Sisi tumechukua timu 16 jumlisha timu tena 20, sawa, za championship, jumlisha timu 16 tena za ligi daraja ya pili, jumlisha daraja ya tatu, jumlisha timu za kanda, zote ziko humo ndani. Tumepiga zote 95 ndio tumeenda tumechukua nini? Ubingwa. Alafu nikwambie kitu. Ukitaka uhalisia wa timu, sawa, uhalisia, nenda kwenye mashindano ya nini?
What?
Ya federation.
Okay.
Kule ndo kuna uhalali kwa sababu kule ni mtoano. Umeelewa?
Ukipigwa
Lakini kwenye ligi mipango mingi, kwenye ligi unaweza ukapanga chochote. Ligi ni marathon. Umepoteza mechi hii, unajipanga mechi hii, unampanga huyu, huyu anajua hata nikipoteza hapa. Sasa kule unaweza ukampa mtu rushwa, akuachie, akiachiwa si ndo katoka. Kwa hiyo kule mtu akubali. Na ndio maana by evidence tumeona Azam, Yanga ameshindwa Azam kwenye nini? Kwenye federation. Lakini kwenye ligi amevaa nini? Si amepata matokeo 3-0.
amewapiga.
Kule watu 9 ameshindwa kuwafunga. Kwenye ligi kawafunga 3-0. Kuna nini hapo? Yaani ndio maana unaambiwa uhalali ni kwenye federation kwa sababu kule kila mtu anahitaji kitu. Hata Yanga akikutana na Singida kwenye ligi mechi zake zinakuwa mchezo tofauti, na wakikutana kwenye FA inakuwa tofauti. Si umeelewa? Kila mtu na maana anapambana, anahitaji kile kitu kwa sababu anajua hii ni mechi ya mtoano. Lakini mechi ya ligi mtu anakuachia mechi hii, mechi ijayo anaenda kujipanga kwa mtu mwingine. Huku ukiachia, ukitolewa, maana yake biashara yako imefanya nini? Imekwisha.
Imeisha.
Na ndio maana uhalisia wa mpira huko kwenye federation. Federation ndio kuna uhalisia wa mpira. Lakini ukija kwenye ligi uhalisia wa mpira haupo, mipango ni mingi.
Jibi, twende hapa sasa kwenye mchezo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Azam FC alishinda mchezo mmoja na mkatoa sare mchezo mmoja. Aliingia na confidence ya kujiamini kwamba bado ana namna ya kuwazuia Simba. Ulikuwa mchezo aina gani? Goli la kujifunga kwa upande wa Azam ndio limewapa Simba ubingwa.
Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa Simba imeanza kuonyesha improvement kuanzia wapi. Simba imeanza improvement kuanzia dirisha dogo. Azam aliifunga Simba ya kina Budo Mutale. Umeelewa? Kina Mukwala. Si umeelewa? Kina Jincha Zawa. Ndio timu aliyoifunga kocha Matola. Si umeelewa? Lakini baada ya kuingia mwamba Steve Barker, sasa hivi ni mechi ya 34 unbeaten. Si umeelewa? Kuanzia pale sasa na usajili uliofanyika ndio maboresho yakafanyika, Simba ikawa bora mpaka sasa. Si umeelewa? Na Simba Azam alikutana na hii Simba.
Uwanja wao pale pale ndani ya Chamazi. Kwa mara ya kwanza tunaona Azam wanatokea chooni. Hakupita gate kuu. Si umeelewa? Na mechi tumeiona wote, Simba amezulumiwa. Ndo Azam wanapata nini? Sare. Kwa hiyo Azam litakuwa kuanzia pale kwenye ligi aanze kufungwa. Penalti ya dhahiri shairi ya Libe Segwe. Anaingia anakwenda kumuona nani? Aish Manula anawekwa chini, lakini Arajiga anafanya nini? Anapeta. Na ndio maana hata leo kuna washamba fulani wamepita mtaa Msimbazi. Unajua mtoto wa kijijini siku ya sikukuu lazima aende mjini. Kuna watu wamevaa nguo za sikukuu leo. Wengine leo hata Timberland hawajawahi kuvaa, leo wamevaa. Umeelewa kina kapteni. Sasa wametaka kupita, lazima yani mtoto wa kijijini siku ya sikukuu anatakiwa aende wapi? Mjini. Kwa hiyo wametoka kwao Jangwani mapolini, wakataka waende mjini. Kwenda pale wamekutana na nini unajua?
Wamekutana nini?
Wamekutana na goli la Chama hapo, asante Arajiga. Si umeelewa?
Chama, asante.
Wamekutana na skrini kubwa kutoka kwa Rampart Electronics, mwamba anayeuza vifaa vyote vya elektronia. Aliweka big screen pale mtaa Msimbazi katika headquarter pale HQ. Yanga wanafika pale na gari lao, wanataka wainue makwapa, wanakutana na goli la Chama. Hapo ule mziki uliowekwa pale, ule mziki waliofunga kwenye gari ni mara 8. Yule ndo Rampart Electronics.
Kanyosha.
Kanyosha. Mziki wao ulikuwa usikiki pale. Pale zinasikika nyimbo za Alikiba, nyimbo za Simba tu, nyimbo za Mbosso. Na goli la Chama ndo kelele zinazosikika pale za Mbaraka Mpenja. Si umeelewa? Kwa hiyo wakafika pale wamefeli, wakaondoka. Na walijua kwamba tusipofanya pale leo Jumamosi kabla ya mechi ya Simba, kesho hatuwezi tukafanya pale kwa sababu Simba anachukua ubingwa.
Kumbe imekuwa wameotea pale.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana wakaona kuna masaa 8 hapo.
Kwenye mitego mitego.
Kwa sababu walikuwa na vikao hapa Karume, walikuja hapa walikutania TFF. Walikuwa na vikao klabuni kwao. Hawakutaka kuanzia Jangwani. Wewe unajua kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Injinia alijua wakianzia Jangwani hawa wataoji uwanja kwa sababu hakuna kilichojengwa.
Lakini wamefika kule.
Umeelewa? Wamefika wametokea TFF. Baada ya mgomo mkubwa wakasema bwana tunaenda huko huko. Lakini walikusanywa TFF. Sasa TFF ndio klabu yangu. Pale dinaanzia klabuni kwako, kombe si ushapewa, Meja Samuel lililetwa na helikopta. Wamepata nini TFF? Mimi nilijua labda kombe lile plastiki wamekuja kulichukua kombe lao. Naambiwa eti wao wanakusanya hapa. Hapa wapi? Mwisho wa siku wametoka hapa wakipita Msimbazi pale wanakutana na screen kubwa, goli la Chama tu linafanya nini? Linapepea.
Linapepea.
Wameishiwa pozi, wameishiwa nguvu. Maskini ya Mungu walipotoka pale hawakuzunguka tena. Wakaenda zao Jangwani, mtaa Mafia, wametulia. Biashara imeisha.
Jibi, utaniambia kama na nyie mtafanya paredi kwenye hili, lakini tuanze kwenye mchezo wa leo. Tukio limetokea, Faisal amepewa kadi nyekundu kwa tukio ambalo walifanya. Umelishuhudia ile tukio? Kwako ni tukio la aina gani kwa mchezaji kama Faisal ambao mara nyingi hatushuhudii matukio haya kwa upande wake?
Tangu nianze kuangalia mpira sijawahi kumshuhudia Faisal anafanya vituko kama vile. Si umeelewa? Hii ni dhahiri shahiri Faisal ameshaichoka Azam. Wanachotakiwa wampe go ahead tu aende anakotaka kwenda. Nasikia kuna timu moja anataka kwenda, sijui timu gani, sijui huko, sijui Kaizer Chiefs, sijui wapi, sijui. Wamruhusu aende. Umeelewa? Lakini kitendo alichoonyesha leo anaonyesha timu haihitaji. Sijawahi kumuona Faisal wa design ile. Faisal ni mtu, yani mtoto mkarimu, ni mtoto mwema, ni mchezaji ambaye anaujua mpira. Hawezi kufanya kitu kama kile kwa mchezaji kama Libe Segwe. Lakini leo ndio nashangaa kwa mara ya kwanza. Mimi nashangaa kuna watu mashangingi fulani wanalalamika ile kadi. Ile kadi ni halali. Kwa sababu amempiga ngumi tatu. Umeelewa?
Tatu.
Yule amefanya tukio la kimpira, ile ni counter. Yeye kaanza, Faisal anakimbia. Yule akawa anakimbizana naye, anamzinga ili asifanye nini, asipite. Faisal cha ajabu sasa kampiga kofi la kwanza, kampiga ngumi ya pili, kampiga na ngumi ya tatu. Sasa pale refari unataka mpe nini? Refa wa leo hawa ndio marefa tunaowahitaji.
Hawa ndo marefa
Yaani kama marefa atachezesha kama urefa aliochezesha yule AFCON inamhusu. Umeelewa? Si umeelewa? Hawa ndio marefa ambao tunafanya nini? Tunawahitaji.
tunawahitaji.
Kosa niloliona kwa ule refa ni moja tu.
Kosa
Ile faulu ya nini? Ya Gift Kitambala, ile ilikuwa ni faulu nje ya 18. Umeelewa?
ambalo alionyesha kadi ya njano kimakosa.
Pale kweli haya tule pale kweli amefanya faulo. Labda kama kosa kibinadamu, kama alikuwa katika engo gani akuiona, lakini tule alimzuia kweli Kitambala, lakini nje ya 18. Na nilichoshangaa zaidi baada ya yule bwana kulalamika akamtia nini? Na kadi ya njano. Ndio kosa pekee alilofanya. Lakini perfect 98%.
Kwenye mchezo.
Refari alikuwa yuko vizuri.
GB, ili kombe sasa mmelipata na unasema ni kombe kubwa kuliko la ligi kuu soka Tanzania bara. Haya, kama ulivyotangulia kuzungumza, Young Africans wamepita pale Msimbazi na kulionyesha lile kombe lao. Vipi kuhusu nyinyi? Unatamani kuona mkiweka paredi kwenye hili kombe?
Unajua, ngoja nikwambie, Simba ni timu kubwa, iko ndani ya 10 bora ya CAF. Sawa, timu kubwa haiwezi kafanya vitu kama wanavyofanya wao. Sisi tutakachofanya ni mapokezi tu, tunaenda kuwapokea. Umeelewa? Kwa sababu wanakuja na kikombe, wanatoka ugaibuni, tunaenda kuwapokea, tunaenda klabuni. Hatuwezi tukaweka maparedi kama wanaofanya wao, si tuchinje mambuzi, mang'ombe, si ya vibudu, si nini. Simba tuko hivyo. Target yetu sisi ni kutengeneza timu yetu kuelekea msimu unaofuata. Na ninakwambia kitakachowakuta Yanga, watu waamini macho yao. Yaani msimu unaokuja kwa Simba hii kitakachowakuta Yanga, yaani mechi leo ilikuwa ni rahisi sana kama angeingia Yanga. Ndio maana leo mimi nikawa sina furaha mpaka Ngwale ananiuliza, Sanga ananiuliza, mbona GB finali hapo? Yaani kama hamna finali kwako. Umeelewa? Mimi tangu alipotolewa Yanga na Azam pale pale finali nikawa nimemaliza. Nikawa nasubiria uwakilishi tu wa Simba wachukua tuletee taji basi.
Ulikuwa unamtamani sana Yanga.
Mimi nilikuwa namtaka Yanga. Yaani ingekuwa Yanga ile finali ilikuwa inaisha dandai. Yaani dakika 60 70 mpira ulikuwa umefanya nini? Ingewezekana ungempiga hata refa kwa timu hii ya Simba. Umeelewa? Lakini kikubwa tunachoangalia sisi, tunachoshukuru tumepata goli moja na tumepata nini? Tumepata kombe letu.
Kombe
Sawa. Na tuna makombe mangapi?
mawili.
Mashabiki wa Yanga wangekuwa na akili wangeanza kuhoji kuhusu hili kwa rais wao.
Wangeanza kuhoji nini GB hapo sasa?
Washapoteza makombe mangapi mpaka sasa hivi? Kwani wamebakia na makombe mangapi?
Wanalo moja.
Si kombe moja ndio lilobaki. Sasa hivi kwenye familia yako watoto watano, watoto wanakwisha tu, wanakwisha tu, wanakwisha. Walikuwa watoto watano, amebakia mmoja, wewe usuki.
Goli imeanza kuondoka moja moja.
Moja moja, hapo yote ananyang'anywa.
Lakini si umesikia
Kanyang'anywa na Simba kombe la Muungano. Kwanza kombe la Muungano ndio kombe kubwa kuliko makombe yote. Sio, umeelewa? Ndio kombe kubwa kuliko makombe yote, kombe la Muungano. Kwa sababu kombe la Muungano linajumlisha timu za huku na timu za bara. Bara na nini?
na visiwani
Na visiwani. Simba kapita nalo tena, tumemnyang'anya yeye finali na yeye. Tumekuja Federation, tumemnyang'anya tena, kwa hiyo tushampola makombe haya.
mawili moja
Bado hili ambalo hili anatumia ujanja ujanja, yani anatumia techniques za ujanja ujanja, hana timu. Ni ujanja ujanja. Hivi kwa mfano kuna Lesman nikafungiwa miezi 6. Alifungiwa kwa sababu gani?
kwenye wamefunga wengi mechi ya Zanzibar kwa kuwanyima goli Simba.
Zanzibar. Ile mechi ya Zanzibar da. Kwa Simba alishinda ile mechi. Yes, katuzidi pointi 2, zile pointi 3 tukichukua na nyang'anywa moja tukiongezwa sisi 3 2. Maana yake sisi tuko juu kwa pointi 2, ndio maana mimi nikawaambia kama Simba akishinda mechi zake zote asipochukua ubingwa, mimi najiuzuru kuongea na Mike. Watu wengi hawakunielewa. Tafsiri yake Simba akishinda mechi zake zote, Simba ni bingwa kwa sababu Simba alikuwa juu na pointi 2 zile ambazo anazo Yanga. Kwa Yanga amedhulumu, sisi na maana tumedhulumiwa na Kasimu Mpanga, ndio alotudhulumu kombe letu. Na Arajiga akaja kumalizia wapi? Na Azam katunyima penalti yetu. Lakini ubingwa ukiangalia ubingwa ni wa Simba.
Wanasema mwakani tena, wanasema mwakani tena ndo kampeni ambayo wameizindua rasmi Young Africans.
Yaani mashabiki wa Yanga wangekuwa na akili timamu, wangepiga kelele wasajiliwe wachezaji. Dube kaondoka, unalifahamu?
Nalifahamu.
Max kaondoka, unalifahamu?
Kuhusu Max sifahamu.
Max si vita. Washatambulisha huko. Dube kashatambulishwa Zimbabwe Platinum. Kuna nani alobaki pa? Pacome tayari yule miaka 2 kitandani. Biashara imeisha.
Okelo yupo pale.
Umeelewa? Nani?
Okelo
Huyo mchezaji wa vimechi vidogo vidogo mpaka mechi iwe na mipango ndo afunge. Yule ni mchezaji wa kucheza na Mbeya City, nani nani. Wanaume wamekasirika. Ngoja nikuulize. Tangu Okelo aje Yanga kashacheza na Azam mechi 3. Okelo kafunga.
hajafunga.
Yanga kacheza mechi 4 na Simba, Okelo kafunga.
Hajafunga.
Klabu bingwa amecheza mechi 3 kafunga.
Hajafunga.
Sasa kuna mchezaji humu. Twende kwa Aura. Aura klabu bingwa ana goli 2 assist 3. Libe Segwera goli 1 assist 3. Chama ana assist 2 goli 1. Ukija huku Chama dabi na Yanga kawapiga kule, kawapiga na huku. Hao ndo wachezaji wakubwa. Umeelewa? Na ndio maana mimi hata alivyoumia Pacome, yani roho imeniuma kwa sababu gani? Kwa sababu wachezaji wakubwa wanakuwepo ndani ya ligi, ligi inakuwa na mvuto. Umeelewa? Lakini sasa kale ka Okelo kale hivi Yanga ndo star, ndo star ndo Okelo.
Starboy.
Kuna mpira.
Lakini wametangaza wanashusha vyuma.
Vyuma viko wapi wewe?
Engineer anashusha vyuma.
Alishusha 7. Wamefeli wote. So alimshusha Balakonte yuko wapi? Celestine kuwa yuko wapi? Doumbia.
Damaro, hakuna kitu. Sasa mtu kama Damaro unampa uraia yule. Vunja vunja staili, vunja vunja mani anaitwa. Si bora wape uraia kina Libesegwe huku kina Haura. Juma vya maana kabisa. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa waongee uhalisia wa mpira ili kurekebisha uongozi wao, wafanye sajili zilizokuwa bora. Instead of otherwise they going to cry on cry pot.
Ni kwamba mmetuma salamu kuelekea msimu uliopita kwa kuhitimisha mchezo wa leo kwa kuondoka na ubingwa JB.
Yaani mimi ninakwambia msimu na kwani kesho kutwa kuna kama mwezi mmoja tu na siku kadhaa tunaenda kwenye ngao ya hisani. Yanga atakimbia. Simba hii yenye muunganiko huu, alafu plus, umesikia? Plus mzee wa red card. Yaani Simba hii alafu plus mzee wa red card. Unajua mzee wa red card?
Mzee wa Red Card.
Hey. Sasa mjumuisha mle ndani.
Unamzungumzia Faisal?
Hapo unakutana na Yanga. No Pacome, no Dube, no Max. Hatari yake hatari ni mziki mzito. Yaani Yanga lazima akimbie. Tutamfanya kitu ambacho hajawahi kufanya, tulichomfanya 2012 ndio tutakachokuja kumfanya Yanga.
JB, tumalizane na hili. Jumba la dhahabu limezua gumzo hapo jana, milioni 100 Young Africans wamepigwa fine. Tulizungumze kuhusiana na hili.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mimi nilishaongea siku ile. Hizi fine hazisaidii kitu. Sio, umeelewa? Sana sana zinanufaisha watu. Kinachotakiwa kanuni irekebishwe, kufanyike maboresho ya kanuni. Watu wao wanakatwa pointi 3 kama watakimbia vyumba. Yaani kwa kitendo kile alichokifanya Yanga. Hapo anakirudia mara mbili.
Yes, mara mbili.
Umeelewa? Inatakiwa adhabu kali, sio milioni 100 tu, hata hao viongozi wao wanatakiwa wawajibishwe. Kwa sababu wanavigharimu wanavigharimu vilabu, ile hela itawauma wana Yanga.
Wameitwa kwenye kamati. Wameitwa kwenye kamati.
Yaani ile hela maana waliotozwa faini ni wanachama wa Yanga ndio wenye hela yao. Hela si za klabu. Kwani nchini atatoa hela yake mfukoni? Atatoa hela yake mfukoni?
Kwenye hilo sijui JB.
Hela maana yake hilo watachanga watu wa Yanga au itachukuliwa kwenye mfuko wa Yanga. Kwa hiyo inayoumia ni klabu. Na yeye yule kama mwenye rais wa klabu anatakiwa apewe nini? Apewe adhabu, aitwe kwenye kamati ya maadili, wapewe na wao adhabu zao. Sababu wao ndo wanaruhusu huu upumbavu, wana entertain huu ujinga. Umeelewa? Sasa kama ulimkimbia mtu mzima, ukasema bwana huyu mtu mzima umekimbia guest. Leo kitoto cha miaka 9 hata balea kina nacho unakikimbia. Na wewe ni mshangazi, shanga karibuni 90, unakimbia nini sasa? Yaani mimi nilijua anaikimbia Simba tu mpaka JKT anaenda kuikimbia, anaenda kukaa kwenye jumba la dhahabu. Yaani ni utoto, ni ujinga wanaofanya, wanajizalilisha.
Na hii adhabu,
Alafu sasa mbaya zaidi, rais wao eti ndio mwenyekiti. Ndio maana Simba mpaka leo hatujajiunga na ule umoja AICC.
mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika,
Eti mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ndio unafanya ujinga wa namna hii. Hamna kiongozi.
adhabu hii imestahili.
Imestahili tena ni ndogo, na wao wanatakiwa wapewe adhabu. Huyo Mtime sio wao pamoja na huyo Engineer Hersi. Wote wanatakiwa hii adhabu nayo iwakumbe vile vile.